His Excellency anaitwa nani?
Nani huyo?
Babu Owino jina yake naonga.
Paul Ngili. Paul Ngili.
Jake ukweli ama
Sasa ukweli aje?
Paul Ngili.
Si obviously jina yake ukweli.
Is excellent.
Sio ndo unamvotianga, kwani wewe umvotiangi?
Si imeandikwa Babu Owino, sio ni jina.
Kwa nini? Kwa bali tupo pepe na Babu Owino?
Babu Owino.
Si ndio?
Lakini jina yake yenyewe ni Paul Ongili.
Andiki Paul Babu Owino Ongili. Juu kitambo nakumbuka hata Mike Sonko ilikuwa inaekwa Sonko. Alienda hadi nini wa change.
Si kweli, kwa unadhani Jomo
Na hiyo si jina yake. Si alikuwa
Like ilikuwa nini?
Kenyatta, unadhani Jomo Kenyatta ilikuwa jina yake? Haikuwa jina yake.
ya Mike Sonko ilikuwa inasema nini?
Gideon Mbuvi.
Azia sio
Alafu imeandikwa Sonko hapo kwa bracket.
Ndo saa watu wasi nini?
basi wana venye wanamjua.
Na Babu Owino, Babu Owino si ni Babu Owino.
Hapana, si jina yake.
Si jina yake though.
Lakini kwa ballot paper.
Ni hiyo.
But lazima iko imeandika jina ingine.
Babu Owino.
Lazima iko imeandika official names alafu Babu Owino kama.
Okay. Unajua saa unaona saa kwa mtu unaona kwa msa
Hapana, hiyo kitu I think ilitolewa hata na IEBC hiyo time.
Sasa tukwambia saa ya Sonko ndo aliongezewa Sonko.
cheki. Unaona kwa msa alipiga six piece. Hawezi jua.
Wewe ulikuwa unatafuta chungwa.
Uko tu, where's the orange?
Oi, lakini naweza kwambia mtu anapiga 6 piece na anaenda shuleni mshenzi.
Na kama ina make sense utafanya aje?
Hakuna cha ku make sense. Haita make sense.
Inaweza by the way.
Haiwezi make sense.
Raila Amolo Odinga, Esther Passaris, hapo ndo ilikuwa shida kidogo. Lakini
Lakini wale shida yako nini?
Okay.
Omanga, Esther Passaris.
Ako na manifesto. Omanga alikuwa na manifesto wewe, acha mchezo wewe.
So Esther Passaris stick.
Nini?
Alafu gavana
Huyu jamaa alienda South Africa, governor alikuwa anaitwa nani?
Nani?
ilikuwa Mweke.
Si Mweke, Imbe, si Mweke, si Mweke.
Ilikuwa yeye ana Jubilee. Hawakufile,
Si mweke.
Sio Mweke, sio Mweke.
hawakuweka candidate ODM.
Sio
Serikali Jubilee.
Well, si Mweke ilikuwa Igathe,
alikuwa wa Jubilee lakini si Mweke. Igathe.
Yeah, got it.
Igathe,
Polycarp Igathe.
Polycarp, yeah.
Igathe, Igathe.
Sasa hebu niambie hapo, Sakaja ama Igathe?
Tick.
Tick, tuko 3.
Igathe, tick.
Haya.
Kwa pasari si mmeweka kwa hiyo kitu ni mnakatika.
Sasa Omanga aje wewe?
Kweli Omanga.
Ama wewe ni nini? Sema hebu sema kitu.
Si kulikuwa na independent candidates, kwa nini ujinga?
Awe.
Ai, lakini ati ai. Kwa Passaris.
We. Cheki, hii ni ya si watatu.
Kwa Passaris.
Either Omanga ama Passaris.
Ama Passaris.
Si independent.
Ah, msee Omanga.
Alafu kutoka hapo sasa unajua inaenda kikuwa naro kulingana na constituency unajua.
Tuende MP.
Ikakuwa Mwenje.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilipigia Mwenje clean. Unaniangalia aje?
Hiyo CDF imeenda. Ah, yeye ndo ndani. Mwenje alipigwa kura.
Mwenje si alipiga.
After 3 years tutachange video.
Hapo tumefika ngapi? 4.
MCA4 baki ya 5.
MCA sikumbuki anaitwa sijui Ndovu ama Ndovi. Kuna jamaa fulani alikuwa Shadra ni anaitwa.
Hakupea Roro?
Ulikuwa umoja tu.
Mimi si Rwaroro.
Oh, ni wa huko
Umoja 1.
Mimi sijui hiyo ni inako.
Inako ni nani?
Ina Shadrack.
Okay, mimi sijui. Ni Shadrack ni moja tu.
Shadi, si ndio ina iko huko.
Inako
Iko.
Iko huko? Okay, whatever man. Sikumbuki.
unaweza kusema kitu confident na tudanganya hapa.
Unaona hapo sasa? Unaona kufika hapo chini sasa ilikuwa chungwa.
Alafu hizo ni 5.
Hiyo
Alafu juu.
Na tulianza na juu.
Haujaweza juu maweza.
Sikuanza na juu.
Tulianza na juu.
Na juu.
Hapana, hizo zinafaa kwa 6.
Hapana, tuko 5.
Wait.
Tushende MCA, tuko mwisho.
Alafu Senator.
Tuko MCA, MP, governor, oh senator Edwin Sifuna.
Senator. Sifuna naye.
Yani ilikuwa so mara hii ili make sense kupiga 6 piece buda.
Sasa umesema 2027.
Ili make sense, tutajua 2027
Bado it's open.
Ni si 6 piece.
it's still open.
Unajua?
Hakuna, tunajua eti ni washenzi.
Hatujui sasa tutajua aje.
Hatujui.
Eti ni washenzi.
How? Wow, how?
Shenzi. Mimi nakwambia mimi sasa MP hata sikumbuki, lakini singeweza patia Aladwa kwetu.
Hatujui.
Aladwa anashindanga kwanza Raila sasa ameenda. Watu wanaenda kuona moto. Yaani I'm very happy.
Hiyo ni kweli.
Aladwa haendi kurudi.
Sasa nakwambia hiyo ndo maana 6PC raundi haina weight.
Ona Aladwa. Aladwa haendi kurudi. Kuna wewe nikwambie wewe unacheza.
Bado kujaundwa.
Sidhani itakuwa na weight hii raundi.
Hakuna wewe wacha nikwambie wewe jaundwa.
Bado kujaundwa. Sumtulie.
Wacha nikwambie jua wase ni emotional.
Juu unaona hapo kwa president, unaona hapo kwa president itaharibu.
Unasikia after kuvote tulienda kwa best yangu anaishi tu opposite hiyo polling station. Huyo jamaa watu sote wamekuja kumeet up watu wengi wengi. Unajua kuna unajua ile mke watu wengi mlihama na lakini bado hamjai change hiyo. Mimi hata sijai change hiyo kitu ina watu vote huko.
Unaenda kuvote huko, hivyo sasa.
So hiyo after kuvote mnajua tu hapa ndo place ya kumeet. Jamaa mwingine akakuja akasema tu mazee nimefika hapo. Huyu Aladwa na amenikatisia lakini ana tu sura ya baba. Inaniambia tu weka kwa Aladwa. Huyu Aladwa mazee, sasa watu wanaenda kuona moto. Aladwa Sakaja. They are going to see me, okay, from the people that were affected.
But so unaona if
Juu mimi MC wangu alikuwa independent.
what you are hearing is true.
MC wangu alikuwa independent. Nani mwingine? MP.
Alikuwa independent.
Senator Sifuna.
Senator Sifuna, Women Rep Omanga. Unacheka nini? Governor nani?
Sakaja.
Sasa Sakaja. Haiko Sakaja.
Igathe.
Igathe.
Haiko Igathe.
Ule kiaba nani?
Sasa huyo ni nani?
Uliharibu kura.
Haiko Igathe. Haiko Miguna.
Miguna pia alikuwa anataka kuwa governor, si ndio?
Gavana, ilikuwa gavana?
Ilikuwa hii time kweli, ilikuwa hii time.
Haiko hii.
Haiko hii time lakini nimeshindwa tu.
Wajackoyah.
Ilikuwa Miguna alikuwa anataka kuwa governor ilistart.
Wajackoyah ilikuwa walivotia Wajackoyah.
Wajackoyah.
Ukavotia Wajackoyah. Ni better kuliko huyo mwingine.
Mwingine ni mgeni.
Wewe bana.
Ule nani?
Sitaki.
Ule pastor. Ule pastor.
Ah, si pastor, pastor ni better.
Haya. Hiyo nimemaliza, si ndio? Nishamaliza haya. Ya senator nani? Lakini wanasay yani okay 2027 is going to be lit. But sasa unajua sasa kitu vacant imeachwa ile kubwa, achana na president.
Aya.
Hiyo si vacancy, hiyo hakuna hata hiyo haiwezi kosa mtu. Pale nimekosa pale ni stronghold huko kwetu manze, huko Ocha. Kwanza job umesema tunapanga kwenda, wewe tunapanga kwenda Bondo. Ujipange.
Visit ya grave.
Ela tuone the oracle, enigma.
The Right Honorable.
Right Honorable Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. No.
Tinga.
Tinga.
Oh my lord. Aya sawa. So hiyo nini? Yaani sikumbuki mtu ulivotia governor niko mbaya. Aya ni tunaenda Bondo. Hiyo ndo kitu imeachwa. Ndio na boy wake alipatiwa sijui nini ya family. Ilikuwa head ama?
Head of the family.
Lakini si ndo the only man amesurvive wa huyo jamaa.
Okay, traditionally, yeah, if we,
Fidel. Fidel si alienda pia. Ilikuwa Fidel na Raila Junior ndo alikuwa machali. Walikuwa watatu ama ni?
Wanne.
Wako wanne. Winnie na nani mwingine?
Rosemary.
Rosemary ama Ruth.
Rosemary.
Rosemary.
Sasa huyu aliachiwa sasa. Huyu jamaa amepiga amemwacha acha apande kwa afungue rooftop. Afungue sunroof. Inaitwa nini sunroof eh?
I don't know.
Sunroof. Afungue rooftop. Afungue sunroof. Apande hapo juu asalimie watu wa Bondo.
Kwa rooftop.
Sasa salimia watu juu kwa rooftop. Wow, okay, hadi unamuonea huruma. Hata wishi angeniita tu nisimame hapo kwa barabara nipige nduru. Watu wajali. Unajua ile venye politicians, alafu unajua in Nyanza sasa, acha nikuchanue sasa, unaonanga babu ni babu yako.
Nani babu?
Huko Nyanza watu wanakuanga wametambua. Unajua huko ushago watu wametambua politicians mbaya sana. Politicians wanakuanga ni kama yani ni the messiahs.
I think that's everywhere outside Nairobi.
Wote ni noma.
Ah, huko ni excess bana. Huko ni oh, outside Nairobi ya.
Sina sema ucha zote ama
Wote hapana, usapireni kwangi hivyo.
for real.
Kwa wasapiri?
Ai, maybe watu watuambie, but kama kwetu.
Okay, tuendelee na hoja.
Yeah, sawa.
Tuendelee na hoja.
Hata kwenye iko hivyo, place tu kuna ODM inakuanga hivyo sana. Hiyo siwezi shtuka. Juu ile poverty inakuanga huko si mchezo.
Yeah, kweli, yeah.
Sasa ile nini? Ule huo Raila Junior, watu hata wako shughuli yake. Hadi watu wa boda ako kwa convoy, anaenda hivi. Watu wa boda wanampita tu. Na unajua ile mtu upitanga akiangalia nyuma, labda hata ami wamwambia msisimame.
But me,
Wanapita ni kama tu ule dondana du.
Kuna shida gani?
Hiyo ni shida manze.
But hiyo labda ilikuwa, but ilikuwa symbolic
Juu ilikuwa very cringe.
But
labda.
To whom?
it is expected.
Wenye wanafaa kusymbolize angamwangalia yuko shughuli yake.
Si
Unaona kama babu anaweza chukua hii kitu manze.
wapi Bondo?
Achukue tu hiyo kitu ya Enigma.
Kitu ya Enigma as in
Achukue hiyo flagship ya nani?
Ya
Ya Raila.
ya nani?
Tinga.
Ya Tinga.
Hapana. Hata
As what? Unajua
Achukue as the nini?
as the next
Kingpin.
the right Honorable Engineer Dr.
kingpin of the Luo community.
Raila Amolo Odinga had many shoes.
Tinga nyundo hama.
Sasa sijui wewe unaongelea shoes gani? Luo Kingpin, Luo Kingpin.
Kingpin, ya Kingpin, Luo Kingpin.
Sasa
Na the voice of ODM.
Muhindi anakuwa
Hiyo si poa. Mimi acha nimtetee.
Ah, wacha, mimi sijui.
Hiyo ni racism.
Wacha nimtetee. By the
Mimi sijui but Wajaluo yes ndio wamesema. Mi sijui tofauti ya Mjaluo na Muhindi. Unaona?
way, unaona, acha kwambie.
But
Hiyo ni racism eh?
But hiyo si poa because juu
Sipo nini?
nini si poa?
Mwindi.
ni mjaka.
Oh.
Ni Mjaka.
Una get, ni mjaka.
But Luos wanasema we cannot prove this man is from our land.
It's because ni juu mi na feel he's a ni juu na feel na feel anadu hivyo because wana feel is such a threat.
Show us our father. Sio? Walimwambia show us your father. Show us your
So kuna umse akona point. Because like he
Point ya?
Job.
anatingiza.
Akutingiza na
Kutingiza anatingiza.
Si ndio?
Tingiza anatingiza.
tingiza. Kutingiza na tingiza.
So unaget, so inamaanisha unajua ukianza kuna crack kwa building, Unafaa kujiambia hii nyumba itaanguka,
Inaanguka hii,
Kuna
una get?
inaporomoka hii.
So I think that's the thing with Babu, because like huku na Nairobi ameamass populace.
We ngoja, si tunasema Luo Kingpin kwanza ndo tukuje Nairobi.
Sasa sungoje.
Mbona unasema ati wanamdanganishia?
Sikia, zina correlate.
Ni ukweli ni Mjaluo?
Zina
Sasa wewe unajua aje?
Wewe unajua aje? Kama Wajaluo wenyewe,
Wewe ni babake. Wewe ni babake na si Mjaluo.
Trust me, bro.
Wajaluo wenyewe wanasema huyu jamaa sio wetu. Show us your father in Luo land.
Ah, yo we, mbona wanangoja, we, mbona wanangoja saa hii?
Hapana, hiyo haiwezekani. Wewe jamaa venye jamaa amesoma hivyo anaweza kosa kwa Mjaluo.
Hata sivyo. We, alafu mbona wanangoja saa hii of all times? Kwa nini ndo si wangesema hivyo 27 22?
Nikwambie, si nikujibu kwa nini? Kama Babu angetaka kukua a revolutionary leader, like leader. Sorry, like the right honorable engineer Dr.
Revolutionary.
Doctor.
Raila Amolo Odinga. Unajua kama angetaka kukua hivyo, hiyo story ya Luo ingetoka. But akitaka kukua Luo kingpin, the Luos have au ndo kichungi, sijui tutasemaje, au ndo wanafaa kumdondoa. Unanipata? Hiyo ni ya Wajaluo. Huwezi kuwa kama anataka kukua Luo kingpin, waseme wewe, kulingana na sisi tradition yetu ya Waluo, kingpin wetu hafai kuwa Muhindi, hafai kuwa Mkikuyu.
Nini hiyo? Oh, hiyo kingpin.
Sijui kama mnanipata.
Hafai ku oh.
Usioe Mkikuyu na inafai kubalike, kwa sababu hiyo ni kama wewe ukuje utuambie
But has it been
So Raila Junior pia hawezi.
si ni sawa.
but hiyo ni hizo ni hizo ni nini, hizi ni nini za
Lakini tuko sure ni mtoto wake.
Ni nini zangu?
hizo ni assumption.
Anasema parameters zake.
Sasa ona kitoto, mimi nikikwambia sisi kama Waluya tunafanyanga hivi.
Are they facts?
Wewe Mjaluo unafikiria ati ndio unataka kutuchanjia sisi mambo zetu za Kiluya?
So kitu ya kwanza,
Ah, ukweli inawezekana?
Juu Kenya
haiwezekani. Lakini una
Haiwezekani.
ukisema
kitu ya kwanza,
So
hivyo inamaanisha point ya huyu ama hizi kwa WhatsApp
mimi nataka kuongeza kwa hiyo parameters zako umesema hawezi kuwa Muhindi, hawezi wa Msap.
si zangu venye Wajaluo wenyewe nyinyi mnasema kipinyo yenu hawezi kuwa Muhindi, hawezi kuwa na bibi Msapere na sijui nini zingine na baba yake na tuonyeshe baba yake hapa hapa nyumbani.
Oh, anasema. Nasikia hawezi kuwa Muhindi, eh? Eh. Nasikia umetairi.
Mimi personally na feel Babu
Kwani na ajionyesha babake?
kama babake yuko.
babake anajulikana.
Acha nikwambie hii ase wana
Hapana.
Babake
create amount
Kama hayuko, kama amededi.
anajulikana.
because that's
Si tuonyeshe kaburi ya babako.
why wacha nikwambie of all two times angewe
Na kama alihepa. Kama alihepa.
Lakini alikuwa Mjaluo.
Si labda alikuwa Mjaluo.
Tunamjua hapa nyumbani, tunamjua.
wacha nikwambie so na,
Hiyo si upon sisi kuamua. Kitu Wajaluo wataamua kuhusu kingpin wao. That's up to them.
okay, that's true pia, of which doesn't matter in terms,
That's up to them. Hiyo hata haifai tubishe. Wakijaluo wakisema kingpin wetu hawezi kuwa na bibi Mkikuyu, tick.
Lakini tuseme hata bibi Mkikuyu.
Kwa sababu
Hiyo hata si ati Wajaluo juu unajua inakaa ni kama
hata ndio huyu babu ananipigia.
tuna push agenda fulani. Mimi kitu naweza sema ni sasa unaweza kuwa kingpin wa place na umeoa foreigner.
yeah,
Haiwezekani.
Hiyo place wakikubali basi, lakini kama hiyo
unaweza
Mimi sidhani.
place wamekataa
you see the most important, okay, tukiangalia in terms of tradition, okay, let's
Mimi sidhani. Hebu niambie, in tradition tu.
in tradition.
where traditional hats, tradition the most important. Mimi kwa mahali kwetu kocha wakasema, unaona kwa familia yako sasa you are the man kwa familia yako yote, unaona hata bibi yako si relative wako, una get? So kuna places of you are not related.
You're not related.
So they assume the next of kin in terms na hii inaendanga to the children. So the children will always be important traditionally, mi hivyo ndo nasema they'll always be important than even the mother traditionally.
Sawa, lakini hapo kwa
But unajua kunaweza kuwa na influence from the mbona Solomon aliambiwa asioe foreigners?
si Solomon
Solomon.
So wote kwanza waliambiwa wasioe
peke yake hata.
Yeah.
foreigners. Lakini yeye aliharibu.
Because of influence, because of influence, yeah.
Anaweza kuinfluence. So unajua hiyo kuinfluence ndio maybe unaweza sema maybe kingpin wenu sipo aoe from a different tribe.
But this day and age, should such things matter?
Si hiyo ni Luo kingpin.
Haitamata la kwako ukioa, angoja wewe ukioa haitamata. Unaona?
But siwe ni Mluo wewe, you the kingpin.
But ndio tunaona kushow. Sasa nakwambia influence baba, kwani usikii story ya influence?
Hapana.
Unaweza kuwa influence na wewe unajua politics za Kenya ni na kwani mnisikii?
Wewe umesema tu vizuri watoto ndio heirs. Wewe unafundisha watoto wenye wanafaa kuheir the throne of the Luo kingdom wafundishwe Kisapere. We bana.
Kwanza Luo ni kingdom gani?
Wewe ni kingdom, hata mchezo.
Tuanzie hapo.
Ah, lakini hivyo ndo wana
Si elevate hivyo sana.
We kuna mtu wenye maisha iziko akatengeneza monument.
nini?
Nani?
Roland Ngala aka kuna statue hadi.
Unaona
Ngala ni
Yeah, si ni
gani ni wa Kilifi?
Ngala.
Mijikenda eh.
Wallahi.
Pure Mijikenda.
Ay, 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 ay.
Na Mluya
Na bongo Mumia.
amekewa nini?
Statue huko Mumias.
Wapi? Mumias wapi?
Mumias.
Acha mchezo kwa miwa.
Basi muende Mumias bana.
Mumia sote ni miwa, wewe unatupima. Wewe mtu ako na monument mbili, hapo kuna hiyo ni kingdom. Ya father and son. Itabaki yule Raila Odinga tumweke monument. Au akienda pia tunamwekea juu sasa tunataka kunini?
But sasa tukikuja kwa like political place, akijaribu kufill issue ya baba, maybe tunaweza ona
But
Yeah, na hiyo ndio ukweli. Unaona
lakini kwa Luo Kingpin akubali kulose
sidhani, unaona
choose ya baba ya political.
hii part ingine ya revolution,
ODM.
just being a political head.
unajua rebellious hero
Ukisha kwa political head sana sana utakuwa kingpin.
Bas ndio ilikuwa point yangu, ndo nasema.
king, lakini sio of a specific community.
Ndio mimi nasema anaweza. No, hiyo ndo point nilikuwa nakwambia.
Utakuwa. Juu sasa lazima relate to one.
So okay, so ndo nikuulize hivi, so kuna chance ya Babu kukuwa rejected as a Luo kingpin but akuwe a kingpin in the general politics?
Yes, yeah.
Ndo na ngoja amini kwa
Is there a possibility?
Akwa the man of the people.
haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kitu kitafanyika ni hivi, anaweza fanya hivi, anaweza fanya hivi.
Why?
Maybe indo inaweza tumia strategy. Achukue hiyo revolutionary kwanza. Alafu wao watamu accept.
Watamu accept.
Lakini
Yeah, akatae.
Has that happened to Uhuru Kenyatta?
ya nini?
Yes, I think so, it did.
Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Sasa tunaweza sema who is the biggest man in Central?
Ni Uhuru.
Ni Uhuru Kenyatta. Alituambia na akatuwarn. Tufanye nini?
Tusipige kura.
Tulifanya hivyo kweli?
Acha nikwambie kitu kitafanyika. Ngoja nikushow. Nikwambie kitu kitafanyika lakini nini? Uhuru Kenyatta before akue president, time ya Kibaki, unasema nani alikuwa kingpin wa Sapere?
Ni nani?
Mimi nasema Kibaki.
Ni hiyo Kibaki.
Kuna hata
Because umepata ukipata seat fulani job.
sidhani ilikuwa hata Kibaki, sidhani.
Hata kama utaki. Acha nikwambie, hata kama utaki.
Niko nani? Maina Njenga.
Mi
Nani? Jimmy.
na feel hiyo kitu bado ilikuwa in the Kenyatta family
Jimmy Wanjigi.
Ni sawa,
na ilikuwa Mama Ngina.
Mama Ngina.
ni sawa, lakini acha nikwambie.
Like hiyo familia tu.
Si usikie kwanza point yangu.
So I think Kibaki tu alikuwa the pawn in the bigger.
Na kwani huyu jamaa? Huyu jamaa masikio yake ni mbaya.
Mi hata time yote hata sijaongea na hata sijaanza.
Sasa nikuulize. But unajua ukiwa president uko na the most, wewe ndio the most powerful person in the country. You have the most
Yes.
Yeah.
powerful office by default.
Yes. Yeah.
You are the kingpin. Juu vitu unaweza fanya Kenyatta family tu na hiyo power. Regardless.
Yeah, because if you're talking about being a kingpin, it's about power.
Otherwise any power. Sasa unaweza kwambia babu anaweza approach na achukue power aende nayo.
But you see, I think,
Juu kama anaweza
But you can be rejected by your own.
na ukiona power.
but does it matter?
Ukiona power.
But acha nikwambie.
Ukiona power ni ngumu bana.
Mi kwanza hata
But
Wallahi.
mi naweza suggest aje akatae hiyo kingpin ya Luo.
unaona sasa akienda huko unaona watampea by force akishinda power.
Atukatae.
Akishinda power.
Jocha nikwambie, I think point yetu tunaelekea, it won't matter. Because acha nikwambie, watu wa get that akina Raila were very generational people. So until ufike kaliba ya Raila ndo utajiita king. You see, he was not just a representative of the head of the Luo community. He was a figurehead.
To many things.
Yes, alafu he was associated by your fact that he was, because acha kwambie, ni funny, nimejua Raila all this time. Na kwa kichwa yangu haikuwa hii tu msee ati ni kingpin wa Luo. Una get? Yani alitranscend hiyo kitu. Alikuwa ameitranscend. So si ndio nasema
So which one do you feel is better? Ukimbilie kingpin kwanza ama ukimbilie hii? Hii ingine itakuja by default.
unaona hii ingine mimi na feel kwanza kingpin ndio itakuja by default.
Mimi na feel ingine hiyo itakuja, hiyo ndo better.
Kingpin itakuja by default because ndio nakwambia, si hata wewe angalia Raila kurun politics ya Nyanza.
Akijaribu kukimbilia. What are you saying?
Si amekuwa MP Nairobi most of the time.
Ebu. Oh,
Akiwa member parliamentary.
sema haku run for.
Hakurun political seat.
Si ndio nasema hivyo.
Sema Wewe unasema haku run.
Si politics ya Nyanza. Alirun politics ya Nyanza.
Ali yote.
Okay, sisemi kurun kui direct.
Yeah, tumeget.
Yeah, like a politically, like parliamentary.
Yeah.
Hakuwa involved huko sana. Alikuja wapi? Nairobi.
Kibera ndogo.
Most of his political life, yeah, una get.
Kibera.
And so hiyo
Nyanza ndogo.
Oya, hakuna Nyanza hapo.
ikam spearhead into who he is till is now, una get.
Kibera ni kwa Waluya.
And ukiweka hivyo, I feel nani ako on the right track.
Who? Babu.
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 Why Babu kwanza sana sana? Like mbona hii discussion tukiongelea baba amekufa tunaanza kuongelea Babu? Ni Babu ameshow nini yenyewe?
Juu hakuna kitu amefanya misho.
Yeah, hakuna, wacha
But why? Kwani
Unajua
niseme
amefika hapo tu for nothing?
akona nini? Akona.
Si hiyo nini? Hiyo ndo anashow. Ako na
kuna
Oh, sasa
nini hiyo?
msee tukiwa, there's a good program by the way in my church inaitwa Dulo School of Leadership.
Bure kabisa. Pole pole. Poleni. Poleni bana.
usitoe hiyo.
Usitoe.
Hiyo si poa. Wewe unaongelea shule yangu hivyo.
Usitoe hiyo.
Wewe si poa.
Usitoe hiyo kitu.
Ni good by the way.
Unaongelea shule yangu hivyo. Say, nimejam. So in my school kulikuwa na lesson ya leadership na kumbuka tulifunzwa. Na kuna kitu one of our teachers alituambia, Leadership is influence. Sitaisahau. Alituambia leadership is influence. Hata mimi kwa naambianga bro, by the way. But ilikuwa so surreal because I kept on thinking, you see, so if you are a leader, in what capacity you are influential, una get? So hata tukae hapo tuseme Babu amedo nothing, sijui hajafanya anything, at the end of the day he's influencing masses.
Hatujasema hajaduna. Wewe tunataka kujua mbona tunaongelelea Babu. Kwa nini tusiongele Sakaja
It's because of your influence. His influence.
Sifuna, Sifuna,
as the next
His
Sifuna.
or Sifuna?
influence. His influence.
Hiyo influence yani imetoka wapi? And I accept sahi ako
Yuko nayo.
Ako yeye, si ndo nasema hata ukikaa uangalie the young leaders wenye wana come up.
nayo.
A job tunasema, any point out.
Yani ameshow nini?
Unaona kama Raila alikuwa imprisoned, alifinywa, akaenda kwa nini,
Tuna hata yeye ndiye anajua, anajua.
I think wasee wana associate na Babu when he was leader wa SONU akiwa Nairobi University.
hizo ndio vitu alifanya. Babu amedu.
Ndio ujue hiyo alikuwa president wa SONU for a very long time.
Yeye ndo ali oversee most strikes.
Na ujue yani wase walikuwa wanaenda university 4 years wanatoka, Babu bado ako hapo, una get?
Tena anaanza course ingine.
So ni kama after every 4 years, seme maybe hata alika maybe seme 10 years, tuseme alikaa 10 years,
Sijui tena yao ni tena yao ni how many years? Ni one year ama ni
Sema tu hata tena,
tuseme alikaa tu 10 years, una get? That's like a, hiyo ni 1 2 3 4, hiyo ni ka 8 different sets of wase walipita through him, una get?
Sawa, aha.
Alafu wametoka nje, you see, ukipiga hesabu ameinfluence wase wengi, hata kama ilikuwa na small scale level, una get? Hata akiwa tu president wa SONU bado tulikuwa tumuona kwa TV. Mi nakumbuka hata kwa amerun for anything, just SONU president. Yani na ujue Babu was very ngoja acha nimalize.
Wewe job.
Ndio ujue Babu alikuwa very influential juu after alitoka SONU, unajua hata president wa SONU sasa ni nani?
Simujui.
Even in the past 5 years yenye Babu atakuwa hatujui. Ndio ujue hiyo ndio kitu nasema.
Lakini una politics ya campus. Unafaa kujua hawa watu hutumika sana na politicians wa nini sana.
Of course sikatai, lakini sana nakwambia kwani imechange. But mbona tunakumbuka Babu as much as alikuwa na
Okay, that is a good point.
Sasa hizo ndo hiyo ndo swali nauliza.
Sasa ndio amejibu.
si ndio najibu.
Acha sasa nikuulize job.
So ndo nakwambia
Wewe hamjajibu, ama ujibu.
Sasa nikuulize mtoto wa babu. Hapana, wewe unasema nini? Si amejibu.
we
Mazee tunaweza sema kama Raila.
hapana, we toa Raila, wewe toa Raila.
Ametoka, amefight kwa hii kitu tunaona. Sijui kama mna get.
Oh.
Ametoka, tunajua Raila ali stand against injustice, akatoka akasimama.
We ndo nakwambia sasa.
Unajua, akatoka hapa nje. Raila akastand against
Haya, so
Acha
multi-party.
Babu angefight injustice gani na Raila alikuwa?
No, why now?
Si hizo vitu angefightia Raila tayari alikuwa
nikwambie,
Sasa hiyo ndo point
ashafightia.
wacha nikwambie.
unaona hiyo point ukisema na hiyo point.
Wacha nikwambie mimi mbona nikwambie?
Basi mbona tusichukue Sakaja?
Sasa wacha nijibu. Wacha nijibu.
Hebu toka hata kwa gari.
Si ndio?
Wacha nijibu.
Hivyo ndio unafaa useme.
Sasa nataka kujibu.
Hapana.
Nataka kujibu mbona babu?
Juu lakini umeget hiyo swali kwanza.
Babu nimeget.
Na huyu jamaa unakubali ajibu kitu anaulizwa.
Ajajibu. Sasa kitu acha nikujibie my guy.
Anjibia.
Sasa babu is famous.
Na kwa nini nikisema influence kitoto nilikuwa
Hivyo tu.
Nani amekataa?
namaanisha nini?
Hatukatai mambo ya famous.
Hiyo ndo tunasema.
Na hata si famous, Babu is popular.
Kwani we
Babu is very liked. But popularity haicome for nothing.
Bana, hiyo ndo democracy.
Si ndio, lakini haicome for nothing. Kwani amget haicome for nothing.
Kuna kitu amefanya.
Unaona Raila, watu wa kumpenda tu ati hey, tumechagua kumpenda huyu. Ukweli ama uongo?
hapana, we tukue pia realistic.
Ukweli ama uongo?
Kuna watu tu walipenda Raila bure. By the way, huwezi kaa useme
Ni kweli. Kama wewe job ulipenda Raila juu ya nini?
Okay, so okay, bure.
bure. Alafu
Okay, so tuseme like kwa hii country Babu hakuna kitu amefanya na hakuna kitu ako capable of.
Kweli.
Lakini
tuwezi we
Kuna kitu ako capable of.
okay, tumechoose tu kumpenda.
tusiseme, we tusiseme, acha nikwambie, tusiseme ndo mi kitu nataka kukwambia.
Mimi si nampenda. Wamechoose tu kumpenda.
We cheki, usiignore, ndo nakwambia kuna watu maybe
Ama nikupatie reason yangu ya kupenda Babu, maybe ndio get swali yangu.
Hebu sema.
okay, hebu nipatie.
Tukitoka hao mapolitician wote wenye mimi najua, nobody has shown apart from Babu and maybe Sifuna has shown balls enough to come out and utterly defend citizens of this country in the presence of threats from the ruling government. That's why I love him. Ameshow hata small balls. Unajua?
Si small.
Hata big ones, si ndio?
Hizo ni big ones.
Kwanza Sifuna, Kuna time wase wali invade gava ile time parliament.
Hiyo parliament.
Sifuna came out when walikuwa wana shoot watu, walikuwa na, he came there.
Polisi walikuwa na shoot.
I love that guy because of that.
Unakumbuka wale polisi wawili walienda kushoot.
Sijui hiyo ndo akaenda hadi
Sifuna
Kamera ikuwa hapo. Hiyo mtu alichukua from an angle. Sifuna alikuwa na stop.
alienda akawa stop.
Si ati kufanya ile ya nini.
Una get, niko na reasons kama hizo. Naona huyu jamaa hata akikuwa the next person ameshow the heart of the people, you
Mimi naweza sema
Lakini sasa nikwambie tu kweli.
get? But hiyo ndo swali nazidi kuuliza, but
Basi sasa ndo nakwambia tu.
lakini
haujibu, haujibu,
Aya, lakini tukwambie, si tunakwambia ukweli.
unaona ukweli.
Si
haujibu bwana.
Na sasa ungoje.
tunakwambia ukweli.
Amujibu, simujibu tu tuendelee.
Na sasa ndio nakwambia unaona babu.
Si tunakwambia tu kweli.
Ati amejenga barabara. Oh.
Pia hizo kidogo
Ehe, sema.
Kwani mimi ni mtu wa nini? Acha mtu. Kwani msikuenda shule?
amejenga bedhe.
Yaani nikwambie, unaona babu? Tunasema yani hata bado inaweza overlookiwa hiyo kitu. Ni ati juu babu pia hiyo time balls zilikuwa juu Raila alikuwa. Sasa acha tuone kama balls zitakuwa.
Hiyo ndo point yangu. Unaona sahii babu
Sina ndo nikamwambia angeweza pigania vitu zen Raila tayari alikuwa na
Sasa acha tuone balls. Anapigania tu.
anapigania tu, kwani
sino, but sasa ndo nakwambia, but unajua kuna msee yani kuna mtu presence kubwa, una get?
Amekukava. Inakukava.
So ndo nakwambia kuna hii kitu ndo mimi nakwambia when it comes to leader, sikia, when it comes to leadership, how I understand is sometimes unakaa una because acha nikwambie, people saa zingine watu wanakuwa leaders just because of popularity, una get?
so yeah. Ni ukweli.
Na si ndio?
Hiyo ndio democracy.
No, mimi nasema mimi na ile tu nakwambia, hata ufikirie about if he has balls or not, I can assure you that the man is popular.
If you're not popular ukui leader. Hata just because.
Simple as that. And unajua electorate ya Kenya, by the way, haikuangi sharp sana.
Unajua job ni wacha basi ni refresh hiyo.
We are not based on policies.
Voters wetu.
Voters wetu wakwangi based on policies ama manifestos and stuff.
Jumgevotia Miguna.
Exact.
Wacha basi ni refresh.
Hebu tubaki kwa babu kidogo.
Wacha ni refresh hiyo swali yangu.
Hoja, acha nisindo na.
Juu haujibu na unataka tu kuendelea kubanja.
Haya, sawa. Swali sema tu.
Ama ajibu venye unataka.
Tunajaribu. Mi point naangalia ni ukiambiwa sahi sukuma babu.
Utasema nini?
Utasema nini? Utasema tu oh, is liked by people.
Okay, mimi if you ask me as an individual.
Really? Hiyo ndo swali na nataka ujibu.
So seme mimi unajua mimi nilikuwa nakaa hapa kama na represent Kenyans.
Sukuma babu, sukuma babu tusikie.
Ngoja kuripe wewe Kenya na Wakenya gani wamekutuma hapa?
Yeah, so si hao. But if you ask me as an individual, kuna vitu mimi naweza sema amepush
Si useme hizo vitu.
Sasa sema.
in terms in his constituency.
Yes. Sema tu. Acha kusema unacheka nini na hapo ndo
Number one,
Barabara.
asi barabara. Do you know, like for real? Okay, barabara pia iko hapo. Lakini unaona babu ilitokea sijui ni Ipsos ama sijui ni nani hao watu hufanya hizi
Yeah,
most performing
Infotrack kama he was the most performing MP in Kenya.
Yeah.
The evidence is there.
Sukuma babu vizuri.
Si tuanzie hapo.
yeah, performance
Ehe.
Ini fact.
Okay, most performing MC.
Like if I'm to
MP.
sasa MC ni mimi.
choose someone based on track record, then it's there. Anasemekana he's the best. Una get? So acha nikwambie, if tunaangalia msee ni kama seme usi ni MC. I want an MC at my wedding, si ndio? Niambiwe Kitoto is the best MC. Simjui, si ndio? But namba Kitoto is the best MC around. Mbona nisimconsider? Una get? So ndo nakwambia hiyo tu
Hiyo ina make sense juu ya hiyo story ya MC.
na ni kweli, that alone itafanya wasee wengi waanze kuview his side, una get? But ukiangalia hata story za bursaries, ukiangalia story mi by the personal, kuna time nilikuwa nimeenda kaosha Greenspan, ofisi yake iko Greenspan, kumeja hivi. I think it's on Monday or Wednesday, siko sure, bursaries. Na amekuwa hapo. Hata kuna time alipita hapo tu na gari katikati ya wiki hadi akasalimia wasee kwa barabara, anafanya hivyo. He's seen there, una get? Ame kuwa associated with the projects based on the constituency. Unaona? So kuna list unaweza kaa useme okay babu, una get? But it's not perfect, but utakuwa angalia okay, kuna vitu anafanya. Hata sija go hata beyond ati, because at the end of the day tunahitaji msee akichukua one of those seats atafanya kazi. Unaona? So mi worry yangu ni hii popularity yake
Enyewe tuko mbaya.
Sana.
If that's all you can say for somebody mwenye walai,
Anafaa kwa kingpin.
but sasa but ndio nakwambia hiyo ndo reality ya
tuko mbaya.
Shida, acha nikwambie, shida hata si babu kwangu.
politics ya Kenya.
Shida si babu. Babu hakuna kitu, babu amejaribu.
To the best of what he can.
Yeah, give him his flowers, eh.
Amejaribu. Ya credit anafaa kupatia flowers. Niko na shida nalishoot mtu. Hiyo sita nini?
Sawa.
Lakini
Bahati mbaya lakini. Sawa, endelea.
watu ungesema tu barabara.
Niseme tu barabara.
Haya, tungesema tu barabara. But for real, for real. Mi iko hiyo ballot paper ingetokea hapa mbele yangu sahi, ningevotia Babu.
Hebu sasa sukuma Babu.
Juu pia anakwambia saa hii. Saa hii bado vitu hazijakam into perspective vizuri.
Eh.
But sasa nisema saa hii.
Okay, why Babu? Why Babu?
Juu hiyo mi performing yake inanimakia sense. Alafu anaweza speak out against watu kwa oppressed.
Yeah, ukiongezea hiyo fact that akona grit, eh.
Alafu ako na track record ya kutoka Sonu.
Eh.
So he has been in power.
Amekuwa akifanya kitu.
Haijamshtua. Unasema mimi kusema ukiniambia tu ati sasa kama Raila Junior being kumletea. So sipatia nini?
Ana track record.
Hajaiko kwa na so that one I can blame Raila for that.
For that.
But kama mwenyewe ako anataka
Juu ya?
We, hizo we hatusemi achana Raila Junior. Raila Junior hata asiletwe hata kama angetaka. Hiyo hapana. Mimi shida yangu ni Raila, I don't even blame Raila Junior ama sijui nini.
Tinga
Raila Tinga, Honorable His Excellency Doctor Professor.
doctor.
Sasa huyu jamaa, the man, the enigma himself, sorry, scrap that jamaa, sorry, the enigma himself would have worked with someone. At least tujue. Moi hata alitolea hivi Uhuru from nowhere. Tukajua okay. At least hata kama huyu jamaa nani ni amesoma mahali, amepitia mahali, alafu amekuwa under nini, undercovering ya relax tu.
Basi alikuwa ana plan kufanya hiyo kitu na amesema hakuwa anataka kuweka.
We siasha kufa. Hizo kutaka ni mambo mingi.
But nane
Hajafanya.
Hajafanya. We kutaka
Amekufa kama
no, mimi
ni
hajafanya.
najuaje hajafanya?
we amefanya nini tungeona. We job shida yako ni
Amefanya
Si Sifuna.
nini?
tena sio Babu.
Yeah.
Haya sawa. So bottom line, unaona mbona naweza push for Babu hiyo.
Sifuna.
Alafu unaona hiyo story pia kushoot. Mbona inanipatia wasiwasi juu alimisbehave na power place tuliona. Unajua watu wengi tunashukungu tu huyu jamaa shifanya mtu akapotea. Huyu mwingine ukimwongelea ambaye uta lost. Huyu mwingine lakini hatuwezi prove. Tunasema tu. Lakini ku prove hatuna. Hii iko na prove. The good thing is that he has tried
To amend.
to amend. Juu kitu inafanyikanga ni everyone makes a mistake. Na unafaa kupata chance ya kujiredeem. No wonder hata kuna prison system. Kama alikuwa anafaa kwenda prison ndio ajiredeem ni sawa. But hiyo ni blunder. Mimi mtu yote mwenye ashaishoot mtu wenye tunajua au ma MP wote, ni kuna question mark kubwa hapo sana. Power ikikuja mzuri yenye sasa wewe ndio uko in the shoes of the current governor. Current governor ameona moto. Watu wakienda maandamano kwa hub yake. Wewe ukipata hiyo sasa wewe alafu president amekuita unafanya nini about your county? Will you do the same? Kama ushaishoot mtu na hajai kuja polisi akasema I apologize for this. Ni amejaribu tu kui mask over. That is a problem. But ukweli tu ukitoa hiyo, ukiscrap hiyo kitu, vitu amefanya pia zinaweza utue hiyo moja yenye tunaona. Kuna mbaya pia nikochoa amefanya hatujui.
Okay, so let's say Babu, kuna watu wanapusha kuwe president.
Just like any other human.
Is it time or ama achie?
Hapana, hapana, not yet time.
It's not yet time, but kuna wase wana push.
It's not yet time.
But kuna ukweli ni
Not yet time.
Why not yet time?
Hata atakuwa kama Peter Kenneth.
but kuna wase wana push.
Kwa nini?
Kuna wase wana push.
Why not yet time?
Because
Na he's performing.
acha wewe mwenyewe umetoka kusema tu hapa it's a shame that
Kuna
That's
credibility yetu iko based on bare minimum. Una get? You see, that's when nasema we ndo nasema ndo mi kasema it's for him.
hiyo ni blunder by the way.
Ndo mi hata nimesema ahitaji yu kuwa kingpin wa Luo kuwa a very good leader for Kenya. Una get? Because kuna videos by the way zimekuwa zikisambaa ati oh, hata ni Wajaka wanasema ati Raila hakuna kitu alifanya Nyanza sijui nini.
Nyanza iko blunder, hujai kuja Nyanza.
Nimepita.
Lazima upia.
So una get, so una get, ndio mi nasema I feel Raila ametranscend with the generation of the leaders who have always led Kenya.
Tunaenda Bondo lakini.
And then there's a new crop of leadership that is coming up.
Leaders.
And so ni kuangalia sahi ni Babu. Juu hata mi ukiniambia Babu afaa kufanya nini, ni wakae aye mwenyewe akae angalie Kenya inafaa kwenda direction gani, ndio tu avoid kufanya Kenya watu walifanya 2022 based on popularity, because the same yeye mwenyewe, yeye anataka kuwa leader mgani, hiyo si hatuwezi mwambia yeye mwenyewe.
Huyo ni Babu anafaa kuangalia ama watu wakae waangalie? So basi, okay, kama tunaona Babu hawezi kuwa the next like top person in the country, Mbona tunamdiscuss basi?
Because he's popular.
You get? Tuongelee Matiang'i basi. Juu kama yes the next person.
Juu unaona Babu mimi naweza sema.
Wewe unaweza sukuma nani? Like juu hakuna reason ya kusukuma Babu na
Wait, tunaongelea, wait.
Hata ulikuwa tunamsukuma kwa president.
Kwani tunamsukuma hadi president? Si tunasema him as a, yeah.
Next kingpin, alafu next governor.
President hiyo ni hiyo hiyo ni
Next hey. Next governor manze.
hiyo ni undisputed.
Hiyo hata tupush hiyo. Hiyo tupush.
hiyo ya presidency is a different topic. Na nakwambia alikaa, nimemsikia kuna timu aliitwa television station fulani waka interview as MPs wa Nairobi and waka interview about how Nairobi needs to go. Una get? Na ndo nakwambia ye mwenyewe ndo anakaa anaangalia anataka Nairobi ikae aje. So ikuwe based on him as a leader than just him being popular. Ndo nasema ku avoid blunders watu walifanya 2022 voting based on popularity, because mtu hawezi nitoa hapo. 2022 even the most learned people walivote based on popularity na hearsays ati huyu leader.
No, it has always been like that in Kenya.
But 22 was so surreal. At least 27 tunajua baba alishinda, at least for once hapo we were together.
Hata 2022.
Unaona? At 2022 kuna watu walituseti.
Bana we baba hajaishindwa.
Si ndio?
So ndo nakwambia
Baba angekuwa president 20 years.
kututoa from your direction ya ikwe based on policies, work ethic, vitu kama hizo. And one thing I can credit this guy for, nikimalizia, ako na work ethic poa. Anaweza kuwa na faults zake nini nini, but huyu jamaa anakuanga na work ethic poa for sure. Sio kufunza class 8 paper 1 mimi ni form 4.
Si class 8 form 4.
Form 4s.
Class 8 ni nini?
Four, since COVID. Hii si kitu hata ilianza juzi.
Si since COVID, ni kitambo, hata si before, ni before
Hata inaweza
Ulimjua tu hiyo time.
coffee, wewe ulimjua hiyo time.
Sa mi COVID ndo nilianza kuifuatilia.
Na wanafunzi mfuate hiyo kitu.
Anajua kitu anafanya.
Zo come.
So una get uni msee anakaa akona at least unaweza tell penye motive yake iko.
Wallahi. Akifunza hivi we.
And I close at that.
Ah, ni sawa. Na nini? Na tunavotia nani 2027?
I don't say it's too early.
Ase ni mapema.
Kampeni imeanza.
Na
Unajua Ruto amebakisha 1 year and few months.
It's too early. At least tushajua babu.
Sijui kama umejua hiyo.
Tushajua babu.
1 year and few months.
Lakini tushajua babu.
Bado hiyo president it's still
Hatujui.
It's still between Matiang'i and Maraga.
murky. Hata hiyo hatuko sure.
Sakaja alienda Bondo?
Alikuwa huko for a while.
Alienda. Alienda na Uhuru hata. Si ndio?
Alikaa huko hadi hiyo naming hiyo ya kuwekwa leader wa si alikuwa hadi akavaa hizo ma traditional hata za alikuwa huko.
Anajaribu. But Sakaja naye ameemploy watu. I give him that, manze. Cheers, man. Manze, ameemploy watu. Wewe watu wangapi unajua wameingia Kanjo tangu Sakaja ingie? Hujui hata mmoja? Kwani una friends?
Mimi najua mmoja.
Oh, nimejua mmoja.
Unajua mmoja? Hapana, si mmoja.
Nimejua mmoja.
Mimi najua mmoja.
Ni kadhaa.
Mimi najua mmoja.
Ule Charlie, ule Dame.
Sijui mwingine.
Sasa alafu sasa mimi najua wengine sasa.
Yeah.
But cheki. Leaders nataka tu kitu tu naweza sema ni this time wase wakivote ikwe based on merit. Hata Babu kama atawekwa mahali ikwe
Merit ni Maraga basi.
Yeah.
Kama ni merit hapo Maraga.
for real. Akuwa sio redeemable, una get, but nasema
Nani Matiang'i ako redeemable.
Ati redeemable.
si ndio Yesu akiku
Matiang'i re.
Basi tano tena.
Hata Redeemable.
Redeemable.
kwani sinaweza kuwa kwani
Hizo ni mombo wako nimeweza kuongea hapa dakika ya mwisho.
One chance man.
Wewe hiyo part ya redeemable utoe.
Ni
Wacha nikwambie juu unajua hapa Kenya sisi tunataka is a better Kenya regardless. Si hatutaki kujua nini ama nini.
Hiyo ni kweli.
We just want a better Kenya.
Lakini nyani ni wale. Hiyo ndio shida.
Ati you just want a better Kenya.
Yes.
Shida ni nyani ni wale. If you still keep on nini rotating the same same leaders.
Ni sawa, haina shida.
Matiang'i manze.
Maraga.
Maraga.
Matiang'i Maraga.
Ah, Maraga.
Kalonzo.
Mimi nataka tu Maraga apate na Miguna.
Tuamue.
Hey.
Watu ndio electric train.
What? Ngoja na hiyo SGR na wachukue pesa yote ya Kenyatta walituibia.